Na mtazamaji, kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma hii leo imeangazia kampuni ya Shop and Buy iliyopata kandarasi ya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika sakata ya KEMSA. Shop and Buy ni mojawapo wa kampuni zinazochunguzwa kwa misingi ya kutumia hila kujinufaisha wakati wa ongezeko la maambukizi ya COVID-19 nchini. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Kampuni ya Shop and Buy ni mojawapo wa kampuni zinazochunguzwa na kamati ya uwekezaji wa umma bungeni kubaini jinsi baadhi ya kampuni zilijishindia zabuni za mamilioni ya fedha ya kuuzia KEMSA vifaa vya kudhibiti janga la COVID-19.
Also want
There was no relation.
Mkurugenzi wa Shop and Buy James Chelulei alikuwa na wakati mgumu mbele ya wabunge kuelezea namna alivyopata zabuni ya shilingi bilioni 1 na milioni 30 licha ya kusajili kampuni yake mwezi mmoja kabla ya janga la korona kuingia nchini.
A company today, a month later you get 1.3 billion, unless that's a company that a world that lives in mass. This company was properly registered to defraud Kenyan money, taxpayers' money.
Aidha, ilibainika kuwa Shop and Buy hailipi ushuru wa kila mwezi kwa mamlaka ya mapato KRA.
You've not even declared that you actually supplied. Usually when you invoice, you have to declare to the taxman that I invoiced this amount of money, isn't it? The VAT returns are this. Am I right? Okay, now I put it to you, have you declared at all that you'd made any sale to KEMSA?
We've not declared because we've not done invoices to KEMSA.
We will now also want
La ziada ni kuwa wanakamati ya uwekezaji wa umma walitaka kufahamu jinsi Shop and Buy iliandika barua ya kuomba kandarasi mnamo tarehe 29 Aprili mwaka jana na kupewa kibali ndani ya saa 24.
The delivery notes that were not checked, they could not check things that were not there. And on the same note that you did not go, you did not, they were not tested for quality.
Misappropriate to pilfer Kenyans of their hard-earned money.
Huku hayo yakijiri, mkurugenzi wa kampuni hiyo James Chelulei alikana kuwa amewahi kufanya biashara na KEMSA na kuwa hakupata zabuni ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa njia ya hila wala mkato.
We were doing imports and we were not doing specifically for KEMSA. We were doing for our businesses, which we still do today. If you walk to our offices today, you still buy a mask, you still buy a PPE, you still buy an hospital bed. So it is only maybe coincidence that we did KEMSA, and we are still doing other products.
Shop and Buy ni mojawapo wa kampuni zinazochunguzwa kwenye sakata ya KEMSA iliyopoteza zaidi ya shilingi bilioni 5 kwenye ununuzi wa magwanda ya kujikinga na virusi vya korona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.